Baadaye inaleta shida tena kubwa. Amen. Amen. Ya, sasa tutaenda kusikiliza maoni ya wanandoa mbalimbali kutoka huko mtaani ambao waliweza kutoa maoni kupitia juu ya hili mada yetu ya nafasi ya mwanaume katika ndoa.
Kwanza kubalance muda ni ngumu sana kwa maisha yetu sisi walala hoi ambao tunaamka saa 12 asubuhi tunarudi nyumbani saa 3 mpaka saa 4, inakuwa ngumu sana kwa sababu unapokuwa na familia na watoto asubuhi lazima waende shule. Wewe ukiamka watoto labda wamelala, wanaamka baadaye kidogo. Kwa maana utaondoka watoto bado hujawaona. Na utakaporudi usiku utakuta watoto kwa sababu wametoka shule na wamechoka, wamekula saa 2 pale, wewe umerudi saa 4, watoto watakuwa washalala tena kwa maana ya kujipumzisha kwa ajili ya kuamka kesho asubuhi kwenda mashuleni. Kwa maana ni ngumu sana mwanaume kubalance muda, ila unatumia mke kwa maana ya yeye ndio kujua kuwaweka karibu watoto na kujua wanaishindaje nyumbani, maisha yakoje. Wewe unaendelea kupambana kuitafuta hiyo pesa ili watoto waende shule. Madhara ni makubwa, lakini mara nyingi sisi ambao tumeoa huwa tunaweka yani tunaamini katika wake zetu, japo sio wote ambao wana play part ya 100% ya kwamba wajue mtoto saizi yuko wapi, amefanya nini, anapishana na mambo mangapi, yani kuweza kumweka mtoto kwenye ile hali ya tabia ambayo inatakiwa. Maana yake mtoto mara nyingi huwa anapenda au inapendeza mtoto alelewe na baba na mama. Baba umuone kwa engo yako na mama amuone kwa engo yako, hususan watoto wa kike ni ngumu sana. Kwa hiyo baba unaweza kuwa unaona viashiria ambavyo sio sawa kwa mtoto wako, ukaweza kumkemea naye akajua kabisa baba hii tabia haipendi, lakini mama ana uwezo wa kuzungumza naye na kumwambia zile athari za yeye kujiingiza kwenye baadhi ya makundi na vijitabia ambavyo sio salama. Kama mwanaume una mke na uwezo kumhudumia, ndio ile wanasema unaweza ukasaidiwa. Au sababu wewe unaacha buku mbili, mwanamke anaenda gengeni kwa Mpemba au dukani kwa Mpemba, anakuja na mchele kilo 1, au sababu anaenda buchani anakuta nyama, na ukirudi mume unachangilia hehe. Kumbe kuna watu wanakusaidia. Sababu kubwa ni wewe kuwa mbairi kwa mke wako. Tumia pesa nyingi kwa mke wako. Kwa maana unapompa hela nyingi ya matumizi na ukamuelewesha kwamba hii hela nakupa ili kila kitu kiende sawa hapa nyumbani, hata ikiwa imezidi kidogo, hata yeye mwenyewe ana uwezo wa kujiwekea wekea kidogo na akacheza upato, kwa maana ya michezo ambayo itamzidishia kipato, inaweza kusababisha kuitunza ndoa yenu. Lakini pale inapokosekana pesa kwa mke wako, mara nyingi wanawake wanashawishika na kwenda nje kwa kutafuta maisha mazuri ambayo wewe hujampa kama mume.
Kwanza tunazungumzia nafasi ya mwanaume kubalance muda wake, kulea familia na kufanya majukumu yake ya kawaida. Ni rahisi sana kwa sababu muda wa kazi inatakiwa iipe muda wake, lakini muda wa familia ni bora zaidi kuliko kitu kingine chochote. Kwa nini? Muda ambapo upo kazini tekeleza majukumu ya kazini, lakini muda utakapopo nyumbani ni muda wa kuipa familia yako nafasi, hasa kwa watoto. Unajua tuna malezi, tuna matunzo. Kwa maana matunzo peke yake haiwezi kawa ni jawabu mojawapo la kukupa wewe kuitwa baba. Lazima uparticipate nafasi yako kwenye issue ya familia, hasa watoto. Maana mtoto wako ukikaa naye muda mrefu utajua madhaifu yake, utajua anapenda nini, lakini pia kuipa mke wako nafasi, mnaweza mkajenga familia iliyo bora, kwa sababu sio lazima familia iwe ni ya upande mmoja. Ndio maana tunaona watoto wanaathirika na kusahau baba zao. Kutoipa familia yako muda wa kutosha kuna madhara gani? Kuna madhara kwa sababu cha kwanza, madhara yanakuja pale ambapo watoto wako huwapi muda at least wa kuwa karibu na wewe. Watoto wanaathirika wengi kwa sababu wazazi wao hawapi watoto muda wa kutosha na kwenye kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Mtoto anapokuwa karibu na wewe inakupa wewe ile mileage ya kuitwa baba. Inakupa yani confidence hata mtoto kukueleza jambo kama ametendewa kitu fulani, mtoto ni rahisi kukueleza kwa sababu anakuwa karibu na wewe. Lakini unapokosa ile ukaribu, inafika sehemu hata watoto pia wanakusahau. Lakini pia mke pia, unapokosa kumpa mwanamke wako muda, itachukua sana, yani asilimia kubwa kutokuamini kwamba ni mtu wa aina gani. Atawaamini wale watu wa sahihi tu, mtu anakuja anamweka mke wako karibu, anamchukua. Muda wako wa kufanya kazi na muda wa kukaa na watoto ni muda mwingine. Inabidi utofautishe kabisa kwamba huu muda ni muda ambao niko kwenye majukumu yangu ya kawaida kwa ajili ya kwenda kuwatunza watoto wako.
Lakini muda ambao unapata nafasi, sisi kwa Tanzania tunajua hakuna kazi zinafanyika mpaka usiku. Lakini hiyo muda iwe ni minimum saa 12 tayari umeshatoka. Nenda kawape watoto wako muda, unatenga muda wa kukaa. Hiyo muda uliopata ndio muda sahihi. Kaa na watoto, wajue watoto wako wanapenda nini, wanapenda michezo aina gani, lakini pia nini kilicho ndani ya watoto wako kwenye ubora wa akili na ufahamu. Lakini kumpa mke wako muda pia na kukuelezea matatizo yanayokabili familia yako. Madhara ya kutomhudumia mkeo ni makubwa, kwa sababu akipata mtu ambaye anamhudumia hata kama ni kidogo, lakini akamhudumia kwa ustadi na kumpa nafasi, ni madhara makubwa sana. Kwa hiyo kama mwanaume ni wajibu wako kumhudumia mkeo. Tuache yale masuala ya kwamba okay, mke wangu ana kitu fulani na mimi napitia pale. Huwa mkiwa na milioni 1 ndani ya mwanaume tu na ikawepo milioni 2 ya mwanamke, tunahesabu tuna milioni 1 ndani. Kwa nini? Sio lazima mwanaume utegemee vitu vya mwanamke. Kwa hiyo kumhudumia mke wako ni wajibu wako wewe mwanaume. Ndio maana ukaitwa kichwa cha familia, ni lazima utekeleze wajibu wako.
Mara nyingi inategemea na ratiba, sawa eh? Kwa sababu kazi huwezi kuwa unafanya masaa 24. Unafanya labda masaa 12 au masaa 10 au masaa 8, then muda ambao unabaki basi unaudedicate kwa ajili ya familia, lakini pia kuna weekend ambazo mtu haendi kazini. Kwa hiyo muda ule ambao unakuwa mapumzikoni nyumbani Jumamosi na Jumapili, kama una nafasi unaweza kutumia siku zote mbili kwa ajili ya familia, it's okay. Lakini unaweza kuamua siku moja ukadedicate kwa ajili ya marafiki, alafu siku moja ukadedicate kwa ajili ya familia. Kwa hiyo mimi nadhani hizi hustle za kutafuta pesa hazitubani sana kutokuwa na familia karibu. Madhara yapo, lakini pia inaweza yasiwepo. Kwa upande wa madhara, kutokuwa na familia kwa muda mrefu, kwanza kunaifanya familia isikuzoee. Unajua kama baba kwenye familia lazima uwe na muda ambao utacheza na watoto, watoto wa feel ile vibe ya kuwa na baba nyumbani. Lakini pia mama lazima apate muda wa kuwa na mume. Kwa hiyo hiyo ni faida. Lakini kwa upande wa amini kwa hiyo ni faida, yes. Kwa upande wa madhara, kutokuwa karibu sana na familia pia inaondoa zile kelele, vurugu, mazoea ya unajua mkizoeana sana pia kuna baadhi ya vitu vinapungua, labda heshima inaweza kuwa inashuka. Wanasema ukikaribisha sana mazoea pia inakaribisha dharau ndani yake. Kwa hiyo ili kuepuka hiyo dharau ni vyema pia kujitenga na mazoea. Kwa hiyo tenga muda wa kuwa na familia, lakini sio muda wote wa kuwa na familia. Yeah.
Amen. Kama tulivyosikia maoni ya wengi, utaona kabisa kwamba wanaume kutenga muda wa kukaa na familia zao ni changamoto kubwa. Sasa turudi katika mazingira kwenye ndoa sasa. Kwenye mazingira ya ndoa kwamba sasa pale uko wewe, uko na mke wako na watoto. Kwa hiyo changamoto ambayo wanaume wengi wanayo ni katika matunzo ya mke. Matunzo ya mke. Tena itokee sasa mke ambaye ana kipato chake. Mke ambaye kwa mfano labda ana kazi yake au ana biashara anafanya. Wewe mwanaume yani hata hujihusishi kujua viatu ambavyo mke wako amevaa, kavipata, yani vya shilingi ngapi na kavipataje, gauni, nguo, yani kila kitu anachovaa, simu, saa aliyovaa, heleni, cheni, yani vitu vyote ambavyo mke wako anavaa, jihusishe kujua kwamba hiyo hela imetoka wapi. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa mwanaume kama kiongozi kufahamu kipato, yani mapato na matumizi ya mke wako. Kwa sababu wewe kama kiongozi lazima ujue Mapato, chanzo cha mapato ya mke wako, lakini vile vile hata matumizi yake huyafahamu, kwa sababu usipokuwa responsible kujua chanzo cha mapato na namna ya mapato yanavyotumika, utajikuta mke wako wakati mwingine anapata pesa kutoka labda saa nyingine wanaume wengine wanampa. Wewe unaona tu mke wako kapendeza, wewe unajua si bana sana mshahara wake bana sana hela zake. Ana hela zake hamna, zingine amehongwa mzee. Sio zote za kwake, zingine kahongwa. Kwa lazima ili uweze control, kwa lazima mwanaume uchukue jukumu la kusema okay, mimi kila mwisho wa mwezi nitakuwa ninafanya, najua kwamba okay, bajeti ya nguo ya mke wangu ni kiasi fulani. Hata kama zile pesa source yake ni pesa zake, kwa sababu kama ana mshahara, okay, mtasema okay, yeye ana mshahara labda kiasi fulani atapata. Utasema okay, kama labda ni let's say labda ni milioni 2, haya milioni 2 ndio mshahara wake unakuja pale. Haya, kwa hiyo mtapiga hesabu, okay, milioni 2 inaingia ya kwake. Katika hizi milioni 2, haya hizi hapa atafanyia hiki, hizi hapa atafanyia hizi, hiki hapa labda atasalia ndugu zake, hizi hapa atafanyia hivi, ataweka hizi hapa ataweka benki. Yaani lazima mume ujue mipangilio, yani ujue yani cash flow ya mke wako. If you don't know the cash flow of your wife, my friend, some of the cash zinaweza zikatokea ambako siku ambako yani ni sources zingine ambazo zinaonyesha zimetoka kwa wanaume ambao wanamtongoza mke wako, ambao wanamhonga mke wako. Kwa useme kwamba unajua bana, mi bana mke wangu bana, mi bana sifuatilii hela zake bana, hela zake za hela zake. Kwa hiyo yeye tu akitaka anunue chochote anachotaka sawa, hatukatai, lakini be careful. Wewe a good leader, you must know all these issues kama kiongozi. Mungu anaposema ukatawale, kwamba wewe ni kichwa. Sasa kichwa, majukumu kama kiongozi unapoweka direction ni pamoja na kuonyesha kwamba okay, hali ya uchumi kwenye familia iko hivi, itakuwa hivi, mapato yakija yanatumika hivi. So that one you should agree upon. If you do liberalism, wewe nilikupa mtoto lakini mbona haukumlea katika maadili ambayo yanatakiwa? Mbona hakutenga muda kwa ajili ya kukaa naye? Kwa hiyo let us be responsible fathers, but let us be responsible husbands. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Asante sana kwa kusikiliza katika hii programu hii, na nikuombe tu kwamba uzidi kutufuatilia katika vipindi vyetu kila siku ya Alhamisi muda kama huu. Tuna kipindi hiki cha wanaume, Dominion Men, ambacho kinakujia kutoka hapa kanisa la ELM Goba kwa Pembe.